Na bunge la kaunti ya Kakamega linapania kuongeza mgao wa bajeti kwa vijana kaunti hiyo katika juhudi za kukabiliana na vita dhidi ya mimba za mapema, maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na dhuluma za kijinsia, huku wabunge wa kaunti hiyo wakiraiwa kuyashirikisha matakwa ya vijana kwenye miswada wanayobuni. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Mercy Kibe.
Kwenye mkutano uliowaleta pamoja wawakilishi wadi wa kaunti ya Kakamega kujadili changamoto za mimba ya utotoni, maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na dhuluma za kijinsia miongoni mwa vijana, ilibainika kuwa viongozi kaunti ya Kakamega wanachangia idadi ya visa hivi kusalia juu kwa kutotoa elimu kwa vijana hawa na pia kutowashirikisha kabla ya kubuni miswada inayowahusu.
Ni challenge kubwa imekuwa kwa sisi leaders. Inaonekana ya kwamba tuna laxity kwa leaders, ndio wanaleta shida mingi sana. Number one, they are not educating the youth ile kitu inatakana wafanye. Imefika mahali sisi kama leaders lazima tukue role models wa youth. Hii mimba za mapema zile zinapatikana, lazima tupeleke information hapo mashinani wakati tukiwa na forum zetu, ili tuwapate kuenlighten youth how they can survive. Kwa hii maisha imekuwa ngumu sana, hasa sana hii wakati wa uchumi, watoto wanapata mimba za mapema. Na sasa sisi kama leaders ni challenge kubwa, wale wamepata mimba za mapema tusiwaachilie.
Wakilishi wadi sasa wakitaja ukosefu wa mazungumzo na elimu miongoni mwa vijana kuchangia visa hivi vya juu na kuahidi kuwashirikisha kwenye mafunzo ili kukabili idadi hiyo ya juu.
Lack of communication ndio huwa inakuwa, communication breakdown ndio huwa jambo moja ambalo linafanya watoto wetu wanakosa information, the right information ya kuwasaidia ili waweze kuenda mbele. Na saa zingine pia mtu anaweza fanya kwamba anaweza jitoa katika shida after kupata information.
Tunapatana nayo, tutaongea na watu wetu, tuwaeleze kuhusu the gender based violence, tutaongea na hao kuhusu teenage pregnancies na pia the spread of HIV AIDS. Na pia licha ya kutegemea funding ya county, tumekubaliana na Youth Changers Kenya kwamba sisi wenyewe katika njia zetu ndogo tutafanya mambo ambayo yataendelea kusaidia watoto wetu. Tumeongea sana mambo ya mtoto msichana, tumesahau vijana wetu pia wako katika hii hatari. Tumekubaliana kwamba tunaenda kukua pia champion wa boy child. Vijana wetu wanalawitiwa na hatuongei, so lazima tuongee, tuambiane.
Aidha, wanataka mtoto mvulana kuhusishwa kikamilifu kwenye vita hivi, wakidai kuwa kusahaulika kwake kumechangia idadi hiyo kusalia juu.
Kuweza kupata kuweka kitu kwa bajeti ili waweze kuwa pia wanakuwa supported, wasikuwe peke yao. So we want to appreciate the leadership of this organization na kuambia kwamba we are going to support them fully in the coming days and years.
Tunapoendelea mbele tunahusisha pia maswala ya boy child ili pia yeye asije akasahaulika katika utetezi huu wa maneno ya jinsia.
HIV, prevention of HIV and also address SGBV within this county. So for me, I would say that we've had a very successful meeting with them. And just to also congratulate the county government of Kakamega for the good work that they continue to do.
Mkutano huo ulilenga kutafuta suluhu kwani visa vya mimba za mapema, dhulma za kijinsia na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi vimesalia juu, viongozi kaunti ya Kakamega wakitazamiwa kusaidia kuleta afueni.
Like in a lead in everything. In HIV, Kakamega is leading. In GBV cases, Kakamega is leading. And also in teenage pregnancy, Kakamega is leading. So hii situation inaonyesha tu maybe there are some policies zenye haziko favorable to address these issues, ama our duty bearers ama our actors, there's something they're not doing to address these issues. Sisi kama Youth Changers tunaona vile tunaweza fanya kazi na government at least to achieve the same goal ya kureduce hii triple threat.
Tumekutana na ma MCAs wetu, najua hawa ndio watu ambao wana to represent kwa bunge, na tumeweza kuwasilisha challenges zenye young people wana face, na tuko na hope that wametusikiza.
Na vile wamepledge kuangalia vitu zina bajeti na kutumia voice yao, power yao na their platform kusensitize other leaders.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.